It's your boy Juara Sambe, Sambe Online kwetu kama season bwana, niko Sambe Studio, niko Sambe Media. Leo kwenye dashboard yetu niko na Taita, bwana Taita Uzunguni. Unajua tukizungumzia Taita tunazungumzia jina kubwa sana, mamlaka. Ni jina ambalo limebamba sana. Wewe kama mjui Taita, utakuwa ni mtu ajabu. Lakini hata mimi kwa mara ya kwanza nilivyosikia Taita nilijua basi ni bonge la mtu, yani bonge la mtu. Lakini bwana jina ni kubwa ila mwili mdogo. Hivi ni kwa nini hasa ukaamua kujiita Taita?
Taita sikujipa ndugu, Taita walinipa watu.
Na sifa zipi hasa uliona au waliona hizi sifa zikufaa? Unaweza kutuambia sifa za Taita au sifa zipi ambazo uliona kuita jina Taita? Unaweza kutuambia sifa zake?
Mimi kwa sifa ya kwanza, unajua huwezi kujua mtu kwa ajili gani amekupa hiyo sifa. Ila mimi fahamu ya kwanza kabisa, sio mtu wa kukata tamaa. Naamini hiyo ni sifa ya kwanza, yani sio mtu wa kukata tamaa. Na mimi naamini kila kitu kwenye maisha yangu kitawezekana. Mungu kama ataendelea kunipa pumzi, kitawezekana.
Tuzungumzie kwenye biashara. Umewekeza wapi na wapi? Maana tunaona Taita ni jina kubwa sana. Umewekeza wapi na wapi kwenye biashara yako? Tuzungumzie hapo.
Nimewekeza Itumbi na Makongolosi.
Okay. Tumeona una loji Taita Uzunguni. Hivi ni kwa nini hasa ukaamua uite Taita Uzunguni tena ukaipa jina lako? Kwa nini usiipe jina lingine tofauti na Taita Uzunguni? Ni kwa nini hasa?
Niliangalia ni kibiashara. Unajua kuna jina lingine siwezi kuweka eti ikaitwa eti fanye lega ni Uzunguni. Yaani alichi, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu fulani alafu mimi nikaangalia hii Makongolosi yetu haina sehemu kunakoitwa Uzunguni. Umeelewa ndugu yangu?
I got you.
Ila Uzunguni ni bonge la jina kubwa sana.
Nakupata.
Ukienda pale Chunya kuna Uzunguni, ukifika hata Mbeya na kwa hiyo kuna Uzunguni. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi niweza kujiongeza hapa. Unapozungumzia Uzunguni, Taita Uzunguni, au mtu yote anaweza akawa tu yupo Chunya, anasikia kuna sehemu kunaitwa Taita Uzunguni, atajua hapa ni sehemu mazingira mazuri na bidi nifike tu. Yaani iwalo na liwe lazima afike.
Turudi nyuma kidogo au twende mbele tena kidogo. Tuliona kuna posti uliposti ukiwa Zanzibar. Ile posti hivi kule tuseme ulienda kibiashara au kuspendi tu kwa namna fulani hivi. Unaweza tukaizungumzia hii ilikuwaje? Maana tunaona posti zimezagaa sana kwenye mitandao, yani huku na huku. Ilikuwaje labda?
Kule nienda kama kuspend maisha ndugu yangu. Ni tulijitoa out, sio swala jitoa, maana tulikuwa watu karibia watano, tulijitoa out.
Taita lakini tuliona katika safari hile hatukumuona wife. Yani unajua kama kuspend pamoja na vitu vingine ambavyo tuliviona, lakini watu tukaonekana kama mbona Taita kwenda na wife. Unajua kuna vitu vingine lazima tuviongelee. Yani kwa nini wife hakuwepo kwenye ile?
Kitu chenyewe watu wakifahamu, mimi nienda na wana. Umeelewa?
Okay.
Ni siwezi kwenda na wana. Mbona wale wana na wenyewe kwenda na wife wao, afu mimi nianze kwenda na wife wangu?
Sawa sawa. Nataka turudi tena nyuma kwenye madini. Hivi kuendesha kalasha au uchimbaji. Unajua vijana wengi wanaamini kwenye madini. Hivi kuendesha kalasha prosesi zake ni rahisi kama tunavyofikiria au inakuwaje hasa?
Kuendesha kalasha naweza sema ni rahisi au ni ngumu. Kwa ufanyaji wangu mimi wa kazi naona ni ngumu. Kwa sababu kitu cha kwanza nasema ni ngumu. Sisi kule jinsi tunaofanya kazi Itumbi, unamfuata mteja polini, unaenda unambebea mawe na guta, anafika kazini, unamfanyia kila kitu kuanzia kumsagia mpaka kumkamatishia, unampa tu zabu anaondoka. Tumewasagia watu bure kule sisi. Ila kuna sehemu nyingine inaweza ikawa ni laini, unakuta wewe Mungu amekusaidia, unachimba sehemu yenye kilemu kwenu, unachukua mawe asilimia unasaga, au kuna sehemu nyingine watu wanafunga makarasha huku Makongolosi wanasagia watu hela. Kwa hiyo inaweza ikawa ni laini kidogo. Ila kwa mtu yote shimshauri akaona mtu amepata tu hela Itumbi, unachanganikiwa. Si wengine Itumbi tumeanza kwenda 2009. Lakini mnakuja kwanza kutusikia wakina Taita 2024 kuelekea 2025. Hiyo miaka yote mwaga mtusikii, tulikuwa tunateseka kule. Kwa hiyo sio kwa tupata leo nataka ukimbilie. Tumeshaipoteza kule, lakini tulikuwa wavumilivu.
Sawa. Tuzungumzie kwenye familia. Tuguse kidogo kwenye engo ya familia. Hivi wewe kwenye familia yenu ni mtu wangapi?
Kwenye kuzaliwa mimi ni watatu.
Sawa. Ni watatu. Okay. Sawa. Ukisikia neno Key Award kwenye kichwa chako wewe, huo unafikiria nini au una sense nini kwenye kichwa chako?
Ni ngumu kusema nafikiria kitu kwa haraka haraka, mimi unakuwa umenitajia jina la ndugu yangu. Ukiniita tu K Award nakuwa kama umeniletea ndugu yangu mbele yangu.
Okay. Bwana Taita. Taita jina kubwa sana. Kufeki maisha. Unajua tukiangalia vijana wengi kwenye mitandao huwa kama wana principle fulani hivi za kufeki maisha katika uhalisia tunaoishi na uhalisia wa mitandaoni. Hivi wewe kwako wewe ushawahi kufeki mara ngapi maisha yako? Yaani kufeki, kuigiza haya maisha, naishi maisha ambayo sio ya kwangu. Ni mara ngapi ushawahi kufeki maisha?
Unajua kuna mimi miaka kama mitatu nyuma nilikuwa kuna majamaa, unajua kwenye maisha unafanya kitu kutokana na watu wenyewe upo nao. Kuna majamaa nilikuwa naishi nao hao, tulikuwa tunapiga nao story, kwa ni wana wa kufa na kuzikana. Ndio nilikuwa najaribisha kufanya hiyo michezo.
Sawa sawa, nakupata. Agacho. Kuna swali lingine ambalo hivi ni kwa nini watu wetu wa karibu hasa mara nyingi huwa hapendi kutuona kwenye mafanikio? Hivi huwaga ni kwa nini hasa? Yani
Ndio maana sema mafanikio ni kama chupi, kisha watu hawaijui rangi.
tunawana. Unajua tulishakaa kwenye vijiwe na wana. Unajua yani ile ukishaondoka tulijua hawezi akafanikisha, yani tulijua hawezi akatoboa. Unajua kuna ile kauli ambayo tumekaa na wana afu after kuondoka ile. Kuna zile kauli nasemaga tulijua hawezi akafanikisha yule. Hivi huwa ni kwa nini hasa?
Unajua tayari ni binadamu aliongea, si binadamu tumezaliwa tunasema. Ndio maana unavyozaliwa tu unaanza kulia pale, ni binadamu unakuwa unatamani uanze kuwa mbea hapo hapo unavyozaliwa automatic. Kwa kitu cha haraka haraka, mimi maneno hayawezi kuniumiza.
I say.
Ila kitendo changu ninachotaka nikifanye kikishindikana ndo kitaniumiza. Nataka nifanye hichi kitu kimoyoni moyoni nimekishindwa ndo kitaniumiza. Ila sio nikute binadamu anaongea anajifurahisha tu, ana utofauti na mtu mmoja atafuna karanga.
Lakini kuna watu ambao unajua wewe na ambao wanakuzunguka wewe walisema kule hawezi akafanikisha. Nadhani watu hao kama wapo walishazungumzia.
Ni wengi sana ambao mimi watu saizi wamebaki kuwapa hai. Unajua kwenye maisha yako itakiwa uanze kufika wakati hata mtu msalimie. Wanaume si hatuko hivyo, umeelewa? Ila kupiga nao story yani hivi siwezi, wala kuwa na namba zao siwezi. Ila hai itawapa kwa sababu ni binadamu mwenzangu. Ila watu ni wengi ndugu yangu. Yaani katika watu 100 wenyewe unakuta wamenizunguka, unakuta wenyewe wakushiriki kufanya hicho kitu, anza kama watu 94 ndio walifanya hayo mambo, afu watu 6 ndio walikuwepo wamenyooka. Na unakuta katika, unajua katika Kasambi, umeelewa? Kwenye maisha mtu anayekuombea ufanikiwe, mimi ninachoamini mtu anayeniombea nifanikiwe wa kwanza ni mama yangu mzazi, wa pili baba yangu mzazi, wa pili ni mke wangu.
Hivi unaamini hata kwenye familia yako kuna watu ambao wanaweza wakakusnitch, yani usiendelee, wakakuzibia riziki kwenye familia yako? Unaamini kitu kama hicho?
Mbona mambo ya kawaida sana hayo? Na ukitaka kuamini kwenye familia, ndio maana mimi nachoombaga Mungu wangu, unavyoendelea kufanikiwa mimi na maadui zangu wafanikiwa, sababu naamini kwenye swala maadui zangu mpaka ndugu zangu wapo na wenyewe ni maadui zangu, moja wapo wamejificha.
Wapo.
Ndio maana kwenye maisha ukishakuwa unaelewa wewe peke yako, likitokea tatizo lolote kwenu tu linalohusiana na yani mazingira yasiyoeleweka, mtu anaweza hata asiende kupigia ramli kwa mganga, ila moja kwa moja huyo mchawi. Sisi kuna ndugu wengine tulikuwa tunaishi nao, japo hatuwezi kuwataja kwa majina, ni watu wenyewe kwa unakuta mtu anaweza akamfuata mtu wako wa karibu, kwa neema makini huyo ni mchawi huyo. Shida mwisho wa siku anakuta mchawi kitu gani? Kwa sababu alishazoea kukuona na alishakukadiria wewe ndipo popote.
Okay. Kaila na kabisa. Je, una mpango wa kuongeza mambo mengine? Tuzungumzie kidogo hapo. Tuzungumzie. Unajua tunaamini kwa kijana ambaye kidogo ambaye amejipata ana vitu fulani hivi, kuongeza kama mke wa pili, si unajua mambo fulani hivi.
Mke sina mpango wa kuongezea, na mpango wa kuongeza mtoto wa mwisho na mke wangu.
Sawa. Hivi kwa mwanaume kumrudia mke wake saa 8, saa 9 za usiku, hii ni sawa kwa mwanaume aliyeoa? Ni sawa? Tuizungumzie kidogo na hili. Imekuwa kama ni gumzo kwa wanaume.
Sio sawa, lakini inaweza ikawa sawa kutoka unarudi umetoka sehemu gani. Kama umetoka kazini ni sawa, ila kama umetoka sehemu za starehe sio sawa, bora ulale huko kurudi asubuhi.
Nakuelewa. Ukiwa kama Taita, unawashauri nini vijana ambao wanajipa majina sio kama type yao? Unajua tuna vijana wengi sana wanajipa majina ambayo Ni makubwa na ukiangalia hawawezi kuyabeba yale majina. Unashauri nini hasa wewe ukiwa kama Taita?
Swali lako ni zuri. Unajua vijana wanajipa majina, umeelewa ndugu yangu? Mimi mtu anaweza kujipa jina, lakini kama nikiona jina ulilojipa una vitendo navyo siwezi kukuita mimi. Nakuita jina ambalo nahisi linakustahili. Mimi kitu cha kwanza nitakachowashauri kutokana na mazingira niliyozaliwa, kwa sababu sisi wengine tumezaliwa familia za chini sana. Kila kitu kinawezekana. Usitangulize kujipa jina kabla ya vitendo. Umeelewa? Kwa sababu ukishajipa jina kabla ya vitendo, kuna kazi nyingine mtu anaweza akashindwa kukupa kutokana na jina lenyewe unalo. Kumbe maisha hayo huna. Umeelewa? Leo unaweza kuwa unajiita ndo mfano unajiita Don. Umeelewa? Uze Don fanya unajiita. Umeelewa ndugu yangu? Tayari wewe ni tajiri, mimi nilikuwa nimepata deal hata la kukupa wewe 300,000 siwezi kukupa. Sina kuona ni tajiri kwa kama nimekudharau. Kwa hiyo tafuta hela ndo huo, yani tafuta hela ndo ujipe jina. Ndio maana wewe umesikia ndugu yangu, yani leo yani jina inakusaidia nini? Ndio mfano mwingine pale Paul Pharmacy. Umeelewa ndugu yangu? Paul Pharmacy. Yaani unapozungumzia Paul Pharmacy upo MGM leo unamuita Paul Pharmacy. Unajua kabisa huyu jamaa Paul Pharmacy japo yupo kunywa bia ila ana ofisi pale tutaenda kutibiwa. Umeelewa? Sasa jina lako linakusaidia nini? Au Taita Uzunguni. Unapozungumzia Taita Uzunguni, mimi umenitaja jina afu umezungumzia na biashara yangu afu kwa Uzunguni, utakuja loji kwangu, utakunywa na utalala. Kuna kitu utaniachia. Umeelewa? Kwa jina lako linakusaidia nini?
Sahihi. Bwana, kama ndo kwanza unaingia kwenye peji yetu ya Sambe Media YouTube, bado hujachelewa mwanangu. Yaani bado tuna vitu vingi sana tunabandika bandua. Bwana, leo tulikuwa na Taita. Taita jina kubwa ila kijana mdogo kama unavyomuona hapo. Unajua hata mwenyewe nilikuwa nashangaa sana, lakini the way jina lake anachukua linavyochukuliwa watu, mimi naona nakubali na sadiki haitwi tu Taita kwa sababu ni mwili mdogo, lakini jina ni kubwa na vitu vyake ni vikubwa. Amewekeza sehemu fulani, yuko kwenye makalasha, yuko Itumbi na hapa Makongo semekeza, amesema ana vitu vingi sana ambavyo amefanya. Bwana, tuende media kwenye dashboard. Sawa.
Mimi sina cha haraka haraka cha kuambia, sina la mimi ningependa tu kuambia vijana wenyewe tumezaliwa hii Makongo Chunya. Tuna nafasi kubwa sana kwenye maisha. Tujitahidi kupambana na pumzi bado inatudai. Ukipata leo hela hizo ni za kwako, tulia nazo kama kawaida, fanya vitu vya maana, kesho vitakusaidia kwa sababu kesho yako si hujui. Alafu acha kujidaia mali inayotembea. Mali inayotembea sio ya kwako. Inabidi uwekeze mali yenyewe imesimama sehemu ambayo watu wanaweza kuwa nje ya nchi ya watu ukapiga simu video call, vipi mali yangu ukaoneshwa. Umeelewa? Mali inayotembea sio ya kujidaia, nazungumzia sio kujidaia unakuta maduka makubwa muda wote anza kawaka moto, magari, japo magari ya biashara lakini muda wote anza kaleta tatizo lolote. Ukapigiwa simu kwamba alikuwepo sasa hivi, sasa hivi ipo Kolongo mali itakule limesha piga.
Bwana, kwenye dashboard yetu kama unavyoona bango limewaka kindness in the capture. Bwana, Safanki Security Wakusera. Bwana, hawa ni wadhamini ambao wanahakikisha dashboard yetu inakuwa iko safi kabisa, unapata kitu ambacho kinakuwa kiko HD zaidi kama unavyoona bwana. Aisee, unaweza kazoom ukaniona vizuri zaidi, yani sina chenga chenga, ila kama the camera behind the scene ni bwana yuko Kija Dimara bwana, anahakikisha dashboard yetu inakuwa iko sehemu salama kwenye upande wa camera setting kama unavyoziona. Hotsmin hapa niko Sachulo Nabii wa Nzega amuia bwana Nzega. Bwana, nikisema Nzega watu wangu wa Nzega wanajua. Wanajua kabisa Nzega Sambe amebeba mgongoni muda wote, anytime anayo mgongoni. Bwana, shout out sana kwa watu wa Nzega. Nabii niko hapa Sachulo, Nabii wa Nzega niko hapa nawakilisha vizuri sana kwenye pande za Chunya, Mbeya. Nipo na nitakuwepo sana. Bwana, nawapa big up sana wanangu wa Nzega.
Beats.